Kufahamu ubatizo wa kweli ni upi, kwa sababu batizo ni nyingi, zingine zinashangaza sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu. Tujifunze kwake Bwana Yesu, kwani naye alibatizwa, alizamishwa ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo wa kweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu. Tujifunze kwake Bwana Yesu, kwani naye alibatizwa, alizamishwa ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo wa kweli. Shetani amedanganya wengi kwa batizo nyingi za uongo, unyunyizi wa maji kichwani, wengine ubatizo wa moto. Shetani amedanganya wengi kwa batizo nyingi za uongo, unyunyizi wa maji kichwani, wengine ubatizo wa moto. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu. Tujifunze kwake Bwana Yesu, kwani naye alibatizwa, alizamishwa ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo wa kweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu. Tujifunze kwake Bwana Yesu, kwani naye alibatizwa, alizamishwa ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo wa kweli. Abatizwaye lazima aamini, akiri kwa kinywa chake mwenyewe. Wengine wabatiza watoto wasioweza hata kuamini. Abatizwaye lazima aamini, akiri kwa kinywa chake mwenyewe. Wengine wabatiza watoto wasioweza hata kuamini. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu. Tujifunze kwake Bwana Yesu, kwani naye alibatizwa, alizamishwa ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo wa kweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu.
Kwake Bwana Yesu, kwani naye alibatizwa, alizamishwa ndani ya maji mengi. Ndiyo ubatizo